Inalingania watu wajiunge na wafate taratibu alizoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ina malengo yake. Katika malengo ya dini ya Kiislamu, binaun alfardun as-salih, ni kumtengeneza mtu aliyekuwa mwema. Mtu aliyekuwa mwema anatengenezwaje? Kwanza anatengenezwa katika upande wa kihali, awe na imani juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia awe na imani ya kufata utaratibu wa maisha aliyowekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malengo ya pili katika dini ya Uislamu ni pamoja na kutengeneza rasilimali watu wenye afya bora. Tumefahamiana vizuri? Ni pamoja na kutengeneza rasilimali watu wenye afya bora. Kama ambavyo mtu anategemea misingi ya kiitikadi kwa kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivyo basi atategemea afya bora ili iweze kumwakilisha huko kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi huwa nasema siku zote kwamba jamii ya Kiislamu ni jamii ambayo imejaliwa kila neema. Tunachokosa sisi ni njia, kaifa nastatiu an nusila ila takmili al-ahdafi, namna gani tunaweza kufika katika kutimiza malengo. Sasa katika upande huu wa kuandaa mtu bora, ni lazima taasisi lazima iwe na sera. Miongoni mwa mambo ambayo sisi tumefeli sana kwamba hatuna nini? Hatuna sera. Leo unaweza ukaona sera ya serikali ni kufanyaje? Kuleta reli Kigoma. Sera ya serikali ni kuhakikisha kwamba inatengeneza vituo vya afya. Sera ya serikali ni kuanzisha miradi ili hawa watakaokuja kusoma hawa baada ya kumaliza wapate maeneo ambayo watakayoweza kufanya kazi kwa ajili ya kuwatumikia wenzao watakaokuja baadaye. Sasa hii ramani ambayo leo tumeiona hapa au leo tumeianza ni kwamba tumekaa chini na tukaweka sera kwamba sasa sera yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza vituo vya afya. Mimi nipo shekhe, nipo katika baraza la kamati ya afya ya damu salama kule mkoa chini ya mganga mkuu. Nimependa hili kidogo leo niliweke wazi kama mtaalamu pia wa masuala ya saikolojia kule. Vifo vingi vya wazazi Kigoma nafikiri inachukua nafasi ya 4 inayoongoza kwa vifo vya wazazi. Tumefahamiana vizuri. Lakini kisingizio kikubwa utasikia tu kwamba ni upungufu wa damu wapi? Mwilini. Kwamba uzembe wa wauguzi ambao hawana imani, wanaoelekeza maslahi binafsi ya kupata chochote ili waweze kumpa mgonjwa huduma bora, lazima utoe fedha. Tumefahamiana vizuri. Sasa tunapokuwa na sera, ina maana tutaweza kuliokoa hili. Wakati tunapiga kelele, jamani tuacheni, jamani fanyeni hivi, lakini tunapokuwa na jambo letu wenyewe tutaokoa vifo vya wazazi na hatimaye tutapata rasilimali watu iliyokuwa bora ambao watakuwa wakiwahudumia wenzao kwa uchungu. Mwisho kabisa anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sinfani idha fasadata fasadatil mujtama kullu wa idha saluhata saluhatil mujtama kullu ala humma al-umara'u wal ulama. Watu wa sampuli mbili au aina mbili hizi zikiharibika tu kwenye jamii, basi jamii yote inakuwa imefanyaje? Imeharibika. Na hizi hawa watu hizi sampuli mbili pia zikikaa sawa sawa vizuri, ina maana jamii yote itakuwa vizuri. Watu gani? Jambo la kwanza, al-umara ni viongozi. Tumefahamiana vizuri. Viongozi wakiwa sawa sawa tu, na hawa watu wote watafanyaje? Watakuwa sawa sawa. Lakini pia al-ulama, wanazuoni, wakiwa sawa sawa, wakaleta fikra chanya kwenye jamii, wakawasaidia hawa viongozi wote, wakashikamana, wakaunganisha nguvu zao, basi jamii yote hii itakuwa sawa sawa. Ndio maana tunasema kwamba hakuna dola maskini, hakuna dola yenye kufeli. Ukiona dola maskini au ukiona jamii ni maskini, basi waangalia viongozi wao katika swala la idara watakuwa hawako sawa sawa. Hivyo basi nipende kuwashukuru mashehe zangu Shekhe wangu wa wilaya huyu ni mpambanaji, Shekhe Uwesu, Alhaji Shekhe Uwesu ni mpambanaji, anapokea fikra, anakubali kukosoleka na anakubali kwamba nimekosea na anakubali hapa tunakwenda tumepatia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.